Hi guys, welcome to my YouTube channel. It's Rachel Doxy. Nipo ndani ya Mtazamo Doxy. So welcome much. Leo mezani kuna swali zuri sana ambalo niliulizwa katika kimtazamo. Swali hili linasema hivi kwamba na hili swali kwanza niwaeleze lilitokana na mada previous. Kuna mada fulani tuliongelea kuhusiana na yani pesa, kwamba si mtu ukiwa na pesa unasubiri kwanza uwe na pesa nyingi ndo uwe na roho safi. Yes, so hivyo, so hii ilitokana kule. So swali likaulizwa kwamba kuna wale watu wana mtazamo kwamba siku nikiwa na pesa nyingi basi sitokuwa na madeni. Je, huko uliko una mtazamo gani jamani? Eti naomba nikuulize, siku ukiwa na pesa nyingi hutakuwa na madeni? Naomba tuambiane jamani. So welcome. Leo nitaenda kushare na wewe na tutakuwa na wakati mzuri sana juu ya hii mada jamani. Kwanza kabla sijaenda straight forward kwenye swali letu la mada yetu ya leo, naomba nieleze hiki kitu kidogo jamani. Sikatai ni sahihi kabisa kwa asilimia nyingi tu. Kadi unavyokuwa stable zaidi kiuchumi, yani vile unavyojijenga zaidi na kuwa na kuimarika zaidi kiuchumi, unaweza ukaondoa au unaweza ukapunguza baadhi ya kukopa mikopo au madeni yasiyo ya lazima sana. Yes, unaweza ukayapunguza kwa kiasi kikubwa, sikatai kabisa. Tena sio kuyapunguza, hata kuyamaliza kabisa. Sawa, yes. Lakini sasa nije moja kwa moja kwenye mada, dhana ya kusema kwamba siku nikiwa na pesa nyingi sitakuwa na madeni. No thank you. No thank you. Mtazamo wangu mimi unaniambia hapana. Kwa sababu gani? Sema ni mada ndefu sana tukianza kuelezea madeni ni nini na kwa hivi na sababu zinazopelekea mtu nini, labda hiyo itakuwa mada nyingine. Lakini hiyo sio kigezo. Nakumbuka kuna siku moja nilikuja kutoa hapa mada kwamba kulikuwa pia, I don't know, sikumbuki kama ilikuwa ni fomu ya maswali au nini, kwamba hakuna mtu mwenye kila kitu duniani. Yaani hatuko wakamilifu sisi kama sisi. So pesa unaweza ukawa nayo nyingi sana sana sana, lakini still bado ukawa yani una madeni. Nikianza tu, yani hata tumbo lako bado ni deni. Tumbo bado unadhani kila siku utakuwa umelishibisha? No. So kuna muda litakuwa linakudai, and linakudai kweli. Hata kama chakula kipo lakini bado hakijafanyia process zote na bado ukakipata. So ukiachana na hivyo jamani, kuwa na pesa sio kwamba yani ukiwa na pesa kwamba ndo kwamba hautakuwa na madeni. Usijidanganye ili siku uje uwe nazo hizo pesa nyingi afu tena uwe na deni ukajiconfuse kisaikolojia na bado ukajivuruga. Jamani, mimi mtazamo wangu unaniambia kwamba unaweza ukawa na pesa nyingi na still bado ukawa na madeni, na ndo maisha. Yani ndo kama system ya maisha. Yani kama ilivyo income na expenditure, ndo hivyo hivyo hata kuna debt, baadaye kuna kutoa, yani kuna kutoa na kupata, kuna kutoa na kupata. So kutoa ndo vitu vingine, sasa madeni hayo na nini na nini na vitu kama hivyo. So jamani, tusijiconfuse we as we jamani, kwamba siku nikiwa tajiri sana nitakuwa sina madeni. He jamani, Jamani, ni sahihi kabisa utapunguza kwa kiasi kikubwa sana, lakini sio kwamba ujiharibu kwamba hautakuwa na madeni. Madeni yanabaki pale pale. Yaani madeni yanabaki pale pale. Yaani utajikuta tu okay, you have money bank, lakini unataka kitu fulani, lazima ufe. Ufe kisa kitu kisa kuna mtu unamwambia naomba unipatie, nitaenda nitadraw pesa benki nitakupa. Ndio una uhakika, lakini still bado ile limekuwa deni. Sawa? Si hivyo tu. Yaani mambo ni mengi sana jamani. Yaani mambo ni mengi sana. Yaani hata simu yako itakuwa inakudai hujiwekea vocha. Na bado una hela nyingi. Can you imagine?
Si hivyo tu, yani huwezi ukawa mkamilifu like, oh, you don't know madeni. No, no, no. Mimi mwenyewe hebu ngoja nijiangalie kwanza. Hapa mwenyewe mi kwanza hapa na mi hapa ndo bado sasa mi ndo kwanza msakanyoka kabisa, yani maisha bado sana, yani maisha nitakiwa niendelee mapambano, yani niendelee kupambana zaidi. Hapa kwenye simu yangu hapa, tena ngoja niangalie message ya mwisho hapa. Jamani, message ya mwisho inanikumbusha deni la Songesha. Jamani, kwenye simu yangu message ya mwisho inanikumbusha deni la Songesha. Haya sasa. Jamani, yani watu wasijidanganye au watu msijidanganye, eh? Hata sisi ambao bado ni wadogo tunaendelea kupambana, labda ipo siku tutafika huko, eh? Tutakuwa na vimia ngapi mia ngapi, eh? Unapendaga kutaniana na baba, unakuwa na milioni 1 ya dola. So milioni 1 ya dola jamani, yani au milioni 10 za dola. Yani ndo hela yako, yani matumizi yako per day milioni 10 za dola, lakini still bado ukawa na madeni, sawa? Ya, ukawa na madeni. Kwanza unavyozidi kuwa mtu mkubwa sana, unavyozidi kuwa na pesa nyingi sana, utatamani kujiwekeza, utajiwekeza vizuri, eh? Lakini pia vile ulivyojiwekeza utaajiri watu, eh? Wakati tarehe zinasonga, yale ndo madeni wanakudai salari zao, you have to pay them. So hivyo, so jamani, yani watu wasijiharibu, yani watu wasijiharibu kabisa. Oh, si no has to know this kwamba mi acha nipambane tu getting chochote kitu, but sio kwamba nakimbia madeni. Oh, sitokaa kuwa na madeni. Jamani, madeni is there, afu madeni ni matamu. Kama mimi hapa nilikuwa sina vocha, shasongesha chapu mpaka naweza nifike si dukani, yani hata kama dukani huko, yani still madeni yanabakigi pale. Jamani, madeni is there. Yani there is no miracle on madeni, sawa eh? So madeni is there and it will be there siku zote. So hivyo jamani, so mimi mtazamo as mtazamo Doxy, na kwa mawazo yangu na mtazamo wangu kwa leo katika kujibu swali hilo ni kwamba watu wasijiharibu, watu wasijimisi psychology jamani. Hata ukiwa na pesa vipi, still bado unaweza ukawa na madeni. So thank you so much, hope you enjoyed. Hope umeenjoy jamani. Kama una swali au una chochote, nitumie kwenye email yangu au unaweza ukacomment hapo chini, eh. Lengo ni mtazamo, yani jieleze mtazamo wako ukoje, hivi hivi na maisha yataendelea. Kumbuka mtazamo wako ndio.